Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Welcome. So guys, kuna vitu moja tunafaa tuwe tunajifunza. Siku hizi kuna hizi CCTV za zenye hauwezi kujua. Siku hizi kuna hata kwa mira hiyo yenye unaonanga iko kwa choo, iko kwa bedroom, kuna kuanga na CCTV. Kwa bedroom yako mahali kandamu unalala kuna kuanga na CCTV. But nyumba zingine hazina, nyumba zingine ziko nazo. Sasa nataka kuongea kuhusu story ya huyu msichana mwenye alishikwa na bosi wake. Can you imagine guys, umekaa kwa Mwarabu miaka 4 and then badala umalize uende nyumbani unashikwa kwa ajili hata hizo vitu zenye umeshikwa nazo hata hazina, ingawaje ni gold, but guys itakusaidia na nini? Kuna ukandama amefanya kazi 4 years in Saudi Arabia. Baada ya kumaliza contract anaenda nyumbani, hizo vitu mnaona zinatolewa, amepasua chupa ya mafuta, amepasua chupa ya mafuta. Hiyo chupa vile ameikata, akachukua matishu, makaratasi, akafunga funga hizo macheni, magold, akazingiza hapo ndani. Saa ingine tuwe tunajifunza vitu fulani. Ndio maana mimi hata huwa napenda kuwatch video zingine za watu wenye wako Gulf. Ukiwatch video za mtu mwenye anarekodi ku Gulf, hiyo utajifunza. Hata kama wewe hauko Gulf, hata kama wewe utatarajia kukuja, but unaweza kumsaidia na mtu mwingine mwenye anaweza kukuja. So huyu Kandama alikaa 4 years in Saudi Arabia, akafanya kazi, na ile siku ya kuondoka akashikwa. Guess what? Amefungwa miaka 10 gerezani Saudi Arabia. Unajua sheria ya huku, ukishikwa ukiiba unakatwa mkono, ukishikwa ukiiba tena unakatwa mkono. So huyu msichana bado kesi yake ni ngumu, kwa sababu inasemekana hizo gold zote alikuwa amekusanya za madamu, za watoto, zote zilikuwa 6,000 ya Saudi. So we unachukua vitu 6,000 ya Saudi, ambapo hiyo 6,000 ukifanya mwezi moja moja ni miezi 6 tu unapata, kama unalipwa 1,000, na unakatisha watoto wako kukua na hamu kukuona juu. Huyu msichana ni mama mkubwa, si ati alikuwa ni mdogo, ni mtu mwenye ako na watoto kama 4, kama 3, kama 2, hata hana mtoto mmoja. Unakatiza watoto wako kukuona. Mimi huwa nashangaa na watu wenye wanafanyanga hizi vitu, kwani nyinyi mnafikirianga aje? Wewe unajua Waarabuni si rahisi sana kupita na vitu. Kwa hiyo nyumba yenye uko kuna CCTV but we hujui. Wewe unaonanga mataa zinawaka tu. Unaenda huko mandrisi unaona taa zimewaka. Unaenda jikoni unaona taa zimewaka, but kamera iko kila mahali. Tena siku hizi Waarabu hawaweki zile kamera kubwa, wameachana na hizo kabisa. Wamejua kandama. Unaona hii video ukiposti inakuwa iko na followers wengi. So Waarabu wakiona wanajua tu kandama akienda na msachi hivi. Kuna video tulirekodi Kadama alikuwa amepasua ma always, ameweka ma gold, ameweka saa huko. Kwa nini usiridhike na ile kitu umepata nao kwa Mwarabu? Hata kama dada yangu umeambiwa unaenda kwenu na huna pesa, nenda urudi. Safari ya kwanza ukiona hata mtu amekaa miaka 3, miaka 4, amekaa miaka 2, huwa hawana pesa. Ni ile kujitahidi tu. So ukae miaka 4, ukae miaka 10 jela Saudi Arabia, kitambo hata unafikiri mama yako watoto wako wamefikiwa na hiyo report, wanasikia aje? Siku hizi hawa Waarabu ni wabaya guys. Ukitaka kuishi na Mwarabu vizuri, epukana na vitu zake, ogopa vitu zake. Kama unataka kuishi na Mwarabu vizuri, ogopa vitu za Mwarabu, utaishi naye vizuri kabisa. But hii kutouch touch, unataka kujua hii, unataka kujua kama ni gold. Umeenda kwa media, umepata maushauri mingi. Ah, eri mi niibia hata huyo Mwarabu, si yeye amenitumia miaka 2. Ulikuwa unatumika miaka 2, na yeye pia alikuwa anapata faida kwako, na wewe pia ulikuwa unapata faida kwake. Sio ati kwa kuwa alikutumia tu bila faida, amekutumia si amekulipa.
Sasa kwa nini uingie uchokore vitu zake uchukue na kisha na maana ni pesa? Ndio alikuwa aende apate, kama angeuza kama Kenya ama ile nje alikuwa anaenda angeuza kama elfu kama 3, hiyo ni 100,000. 100,000 na miaka 10. Hiyo miaka 10 yenye amefungwa huyu msichana, miaka 10 amefungwa. Unafikiri saa hii angekuwa ni yeye, hiyo miaka 10 angepata pesa ngapi? Hiyo 6,000 tu ya Saudi ndio inafanya ufungwe. Saa ingine makadama sisi tunakuanga na vichwa ngumu, kwa sababu unafungwa uko watoto wako wakose kukuona. Sasa huyo msichana saa hii tuko 2025. Huyo msichana atatoka 2020 gani? 2035. 2035 ndio atatoka. 2035 watoto utapata, pengine watoto wako wanateseka nyumbani. Ukikutana na kitu ya Mwarabu, kama ukihitaji ama kama hajakupatia, hata wenye wenyewe wanakupatia vitu kama hizo na wanakugeuka. Epukana na vitu za Mwarabu, utaishi nyumba ya Mwarabu vizuri bila kusumbuana. But kama unataka vitu za Mwarabu mwenzangu, hao watu unataka kusema kwa hiyo video watu walikuwa wanasema huo Mwarabu alijuaje? Kuna CCTV wanakuona vile una kesho ukipaki. Tena wacha nini waambie, ile siku umebakisha siku 2 siku 3 kurudi nyumbani, hata kama hiyo nyumba iko CCTV, heri Mwarabu akuwekee simu ikurekodi, akwambie tu leo, umwambie leo na park leo, heri akuwekee nini, heri akuwekee kamera ya simu, akuwekee simu, aseti simu hapo, kwa sababu huo wanaumwa. Umemaliza contract unaenda nyumbani, hawajuangi kama wewe ulichoka. Yaani hao watu wanakuanga wanaumwa. Ukimaliza tu contract hivi unataka kwenda, yaani anaona ulikuja na pesa yake ni kama ilikunywa maji, hukumfanyia kazi na umemfanyia kazi 2 years. Unajua hao Waarabu wanaonanga kama miaka 2 ni miaka 20. Hawajuangi kama kuna siku kandama atamaliza contract na atoke kwa hiyo nyumba yake aende. So hakuna kitu uma Mwarabu kama umemaliza contract, alafu kwa ile matendo yenye alikuwa nayo anajua tu wewe utarudi, but wewe unamwambia unarudi, but ako na doubt hapo. Anaona hizi shida zote nimempatia huyu msichana, pengine atarudi. Anajua tu wewe utarudi, but wewe unaona tu utarudi, unamwambia utarudi, but yeye ana, yani hiyo kitu inamuuma. Inamuuma, hata sumu anaweza kukuwekea, hata kitu chochote anaweza kukuwekea. Alafu kitu ingine, chungana na kupewa hizi maepo, mandizi kama unaenda nyumbani alafu hujui amukuwa sawa na huyo madamu wako. Unajua kuna tu unaweza kuishi vizuri na Mwarabu mwingine na ikakuwa mko tu sawa, hamjawahi kosana, kukosana ni ile kidogo kidogo tu, but mko sawa. Wewe hata ukimwambia utarudi atakuamini, but huyu mlikuwa mnakorofishana hata wakati wa mshahara, hataki kukupatia mshahara mpaka upigie watu nyumbani simu wamsumbue, ama upigie ofisi msumbue ndio ulipe pesa, alafu mwambie unarudi. Hiyo kitu inaumanga Mwarabu, anaweza kukufanyia kitu chochote wakati wowote. So be careful guys, wachana na vitu za Mwarabu. Ukikutana na kitu ya Mwarabu kama ni hizo chain nini, sisi makadama tuko na pesa, tunaweza kufanya hata jambo lolote tukapata tukanunua hizo vitu. Kama hata yeye amenunua, unasikianga anakuambia hii kitu ni pesa mingi, na ukichunguza hiyo kitu pesa mingi anasema ni shilingi 100. Pesa mingi anasema ni shilingi 200. Hata mi niko na uwezo wa kuinunua na sitasikia uchungu, but yeye anasikianga uchungu hata akiwa amenunua kitu shilingi 200. Inamuumanga kabisa. Tena akiwa amenunua tu hiyo kitu shilingi 200, yeye anaona amenunua dunia mzima. So guys, be careful. Hao Waarabu ndivyo walivyo na tutaishi nao. But epukana na kitu ya Mwarabu, hata kama ni nini amekupatia. Hiyo siku unaenda unamwambia, angalia bagi yangu, kuna kitu yako, kuna kitu fulani, vitu kama hizo. But hii mambo ya unachukua vitu unaweka, unaiba, unaiba na unajele inakukondolea macho. Unaweza pona ukapita airport, unaweza pita kabisa, na unaweza shikwa ukafungwa. Ukumbukange ukichukua hizo vitu, unaweza shikwa ukafungwa na unaweza faulu. So.
So ukifanya vitu kama hiyo ukumbuke kwanza kuna option mara mbili: kushikwa ufungwe maisha, ama kupigwa, ama upone upite uende country ile yenye unaenda kwenu. So guys, mi nilikuwa nataka tu kuwaambia wachaneni na hizi vitu za Waarabu. Unaona huyu amefungwa miaka 10. Miaka 10 unafikiri akitoka, na pengine alikuwa ameambia watoto, oh, mimi sijui kama nyinyi huwa mnaumia kama mimi. Mimi kitu hata ikinifanyikia naulizanga watoto wangu wataichukuliaje? Watoto wangu watasema nini? Watoto wangu wataongea nini? Watapitia wakati mgani? Watakaa hali gani? So guys, be careful na vitu za Mwarabu. Mwarabu ni kigeugeu. Leo ni kinyonga, yani Mwarabu ni kinyonga. Leo ako sawa, kesho hayuko sawa kabisa. So ogopa vitu za Mwarabu, be careful. Mi sina lawyer na mimi nishasema, nishawaambia. Continue to subscribe my channel, join my membership. Thank you so much and God bless you. Mbarikiwe, but ukiona kitu ya Mwarabu iruke kama hujawahi kuiona.